Mr. Chief Rocker.
Yo, what up, what up?
Show imekuwaje? Show imekuwaje?
Show imekuwa fresh manze, show imekuwa bonkers, show imekuwa bananas mbaya sana.
Yeah, naona mafans kupea so much love ukistep on stage yani.
Yeah. Manze, the energy.
And I think pia flow yako kuna venye yani it rocks a crowd easily, manze.
I think the energy tuna exchange, ile energy nawapea ndio hao wananipea pia yani.
Yeah.
Yeah.
Naona ulitupeleka a bit of a throwback kidogo, then uka bring back to new projects.
Tukarudi new school kidogo, alafu tukaingia two or three jams from the album, Kalesa na Earpods.
Yeah. Uliamuaje ngoma za kuperform leo?
Yeah?
Uliamuaje ngoma za kuperform leo? What was the process ya kuselect tracks for your set?
Okay, hiyo old school set ilikuwa ya ku introduce myself to the new fans who don't know me, nionyeshe venye naweza spit, venye naweza rock the mic. Alafu the other set, the other half of the set ilikuwa just to introduce the album, songs from the album. Yeah.
Watu watoe projects wapi? Watu watoe projects zako wapi before and this?
Project unaweza ipata on my Mook, Kalesa na Earpods unaipata on my Mook, inaenda for only 500 bob.
Yeah.
If you want them hard copies, unanitafuta pale Instagram @OksydeMusik, that's Oksyde Musik, music na K pale mwisho. Una holla at me, tutaorganize venye unaweza zipata, ama unaweza zipata pia if you are around Nairobi CBD unaweza zipata Veteran House 7th floor, Tattoo Nation. Yeah.
Kwa msee mwenye hajasikia Oksyde before, ana watch hii clip for the first time, ana expect nini toka Kalesa na Earpods?
Kalesa na Earpods basically ni hood music. Oksyde is all about feel hood music. Yeah, mimi na make muziki ya wase wa hood yani. Na hood haimaanishi ati ni ghetto ama wapi. Karen pia ni hood ama ni aje? Si ndio?
Hiyo pia ni mtaa. Hiyo pia ni mtaa.
Yeah, Karen pia ni hood, yeah.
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 Na unaweza sema nini difference kati ya Kalesa na Earpods na Drip Morio?
From Drip Morio. So Drip Morio nilikuwa na do new school type of rap. Ilikuwa all of it ilikuwa the new school type of rap, the 808 traps and stuff. Alafu pia ilikuwa based on, nilikuwa naandika Drip Morio cause nili decide kuita hivyo because the whole EP ilikuwa based on fashion, which I happen to be a big fan of. Alafu pia fashion ni a big element of the culture which people don't embrace that much. Yeah. Alafu Kalesa na Earpods basically ilikuwa feel hood music tu, mziki ya mtaa, mziki tamu, kuna a little bit of everything for everyone hapo ndani. Kuna trap kadhaa, kuna conscious music, kuna braggadocious music, kuna drill, yani kila kitu.
Yeah, Chief Rocker lazima tu, ah.
Kila kitu iko hapo ndani. Kama unajua Chief Rocker, unajua braggadocious music ndio shit yake.
Lazima ikue.
Yeah, basically. So basically hiyo ndio ilikuwa Kalesa na Earpods, yeah.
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 Shukran Oksyde, man. Any final words? Any final word kama kuhusu show also amekam, yeah.
Final words ni keep on supporting Kenyan hip hop, keep on supporting Kenyan music. Kalesa na Earpods imetoka, tafute my Mook, ama ukitaka hard copies unaweza tafutana na mimi on social media.
Shukran, man. Ah.